Azimio la mkutano mkuu maalum wa CCM wa Taifa uliofanyika Dodoma kuhusu uteuzi wa wagombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na urais wa Zanzibar tarehe 19 Januari 2025. Kwa kuwa katiba ya CCM ya mwaka 1977 toleo la Disemba 2022 ibara ya 100 kifungu kidogo cha pili inaeleza kwamba mkutano mkuu wa CCM wa Taifa utakuwa ndicho kikao kikuu cha CCM kupita vyote na ndicho kitakachokuwa na madaraka ya mwisho. Sisi wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM wa Taifa tuliokutana leo tarehe 19 Januari 2025 jijini Dodoma kwa kikao maalum kilichohudhuriwa na wajumbe 1924, kwa pamoja tunaazimia kama ifuatavyo. Moja, kwa kuzingatia mamlaka tulionayo chini ya ibara ya 101 kifungu kidogo cha 5b cha katiba ya CCM, kwa pamoja tumeazimia jina la Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuwa ndiye mwanachama atakayesimama katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 kwa kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo tunaiagiza Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa nayo kwa upande wake na kwa kuzingatia ibara ya 103 kifungu kidogo cha 12b kutekeleza jukumu lake hilo leo tarehe 19 Januari mwaka 2025. Azimio la pili, kwa kuwa chini ya ibara ya 103c ya katiba ya CCM ya mwaka 1977 toleo la Disemba 2022, Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa ndicho kikao chenye madaraka ya kuchagua jina moja la mwanachama atakayesimama katika uchaguzi wa rais wa Zanzibar. Hivyo tunaelekeza kikao hicho kukutana leo ili kutekeleza jukumu lake hilo. Naomba nirudie hapo. Hivyo tunaelekeza kikao hicho kukutana leo ili kutekeleza jukumu lake hilo kwa kumchagua Dr. Hussein Ali Mwinyi, makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar. Naomba kuwasilisha. CCM oye! Dr. Samia Suluhu Hassan, Dr. Hussein Ali Mwinyi, CCM oye!